Kidogo.
Na nini mama?
Be mama.
Nilikuwa nataka kuongea na nyinyi na mnisikilize kwa umakini yale nitakayozungumza hapa. Hasa wewe Mamoni wewe. Umenisikia?
Ndiyo mama.
Yaani wewe ndio unajifanya una mdomo sana wewe. Ole wako sije ukajajuta kutokufuata yale maagizo nitakayozungumza hapa. Katika maisha yangu yote niliapa mimi sitaki kuzaa mtoto wa kiume. Kwa bahati mbaya akaja wa kiume. Sababu hana faida yoyote.
Hivi mama, wamaanisha?
We, funga domo lako wewe. Usijaribu kuongea na mimi hivyo. Jitoto halina hata aibu. Yaangalia hao masikio yake. Hayafanani na hapa kama niligeuziwa. Mipango yangu haigeuki na dua zangu zote hazikujibiwa. Sikukutuma utoke wa kiume. Kwa hiyo lazima ufate maagizo yale nitakayozungumzia hapa. Ole wako ukose kufuata yale maagizo, utayaona ya Firauni. Sasa basi, katika hii nyumba wanaoishi humo ndani wote wanawake. Kuanzia hii leo hutaitwa Mamon, utaitwa Zuchu. Kwanza jitayarishe, mumeo iwaje.
Vimacho na zake lips, kumpata sio rahisi, kweli Mungu ni mbariki.
Sijamaliza kufua dadangu.
Umechoka wewe? Ndio naanza hata. Niambie.
Hey, mimi siko sawa kabisa.
Kwa nini tena kakaangu?
Unajua katika jamii zote mtoto wa kiume ndio ngao. Lakini nastaajabishwa katika hii nyumba ni kinyume kulingana na matamshi ya mama.
Nakuelewa kakaangu, na unasema ni ukweli kabisa. Ninavyojua jamii nyingi mtoto wa kiume ndiyo nguzo. Lakini pia mashallah pia hapa kwetu tumejaliwa kuwa na mtoto wa kiume, lakini namshangaa mamangu mimi, sijui nimweke kundi gani vile.
Yaani nimekosa tamaa kwenda kazi.
Usiwe na mawazo. Unajua nini? Mawazo za kufanya ugonjeke bure. Sawa?
Hata kama Lina, matamshi aliyotamka makali.
Nakuelewa kakaangu, usilie, nyamaza. Ni maisha, nyamaza. Usije katukuta hapa katamka maneno yote ya dunia, sawa?
Nakuelewa Lina.
Nyamaza kakaangu.
Kinachoniuma zaidi, mama atawezaje kuniita mimi mwanangu?
Nyamaza, nakuelewa kakaangu, nyamaza, usilie, nyamaza.
Lina, mbona umepika chakula kidogo hivi?
Lakini mama, si hivi ndo watu wapike kila siku.
Lakini mama, hivi ndo tunavyopika kila siku. Unapika kwio? Kazi kula vya bure tu hapa. We.
Halo, ushaoga wewe?
Lakini mama, mimi sio mtoto mdogo mpaka uniulize kama nimeshaoga. Najielewa.
Kwani ushasikia tangu kuzaliwa wewe nikakutenda na beseni nikakuogesha wewe?
Nani Sande? Sande. Njoo hapa kidogo. Njoo nakuita baba. Mbona mpaka sasa hivi hujaenda kazini, sasa hivi ndo unaamka, una shida gani?
Ah, sio kwamba hakuna kazi. Leo sio kwamba eti leo sio siku ya kazi. Leo ni siku ya kazi, lakini sema rafiki yangu Mamoni hajanifikia kuja kunichukua hapa nyumbani.
Haja kufikia.
Ndio.
Na hiyo kazi haifanyiki bila Momoni.
Sasa yeye ndo fundi na bila yeye mimi siruhusiwi pale kazini kuingia.
Unachekesha sana wewe kijana wangu. Yaani yeye amekuwa sasa ndio Mombasa Cement sasa, bila yeye watu hawali.
Mombasa Cement tena? Hapana, yeye sio Mombasa Cement, lakini sasa yeye ndo kama mkubwa wetu pale kazini.
Sawa, sasa mimi nafanya hivi. Wacha mimi ninywe chai, kisha itabidi wewe ndo kamjulie. Ukishamjulia ukimaliza uje uniambie kuna shida gani, mbona yeye hakuja kukuita hapa.
Ni sawa, wewe endelea tu kunywa chai, wacha mimi nikamjulie hali. Ya, unasema rafiki ni kufaana na sio kufanana. Sio mzee wangu, endelea kunywa chai, wacha nikamjulie hali.
Sasa wewe ndo kamjulie, manake binadamu si kamili, anaweza kuwa amelala ni mgonjwa na huwezi kujua, si ndio?
Sawa, mimi nitakuja kunywa, wacha nikamjulie hali kwanza.
Na chai ushakunywa chai tayari. Sasa wacha mimi niendelee, manake hata mama yako pia hayuko. Kitambo akija mimi nitakuwa na mimi nishashiba tayari hapa. Sawa baba?
Sawa.
Sawa, nisubiri hapa, acha niende nikamuite.
Sawa.
Eh, Alikwambia cha kufagia ni nani we? Hebu rudi ukafagie huko.
Mama shikamoo.
Mama shikamoo. Wamsalimia nani hapa?
Wewe mamangu shikamoo.
Mama shikamoo. Kazi kutoka vijumba vya watu tu kuja kufata kula. Unkuja fata nini hapa wewe?
Mama, mbona mimi hata sikuelewi. Mimi hapa sijakuja kwa ubaya. Nimekuja hapa kumuuliza rafiki yangu Mamoni kama nitampata.
Sikuelewi, sikuelewi, nakuja kufuata rafiki yangu Mamoni. Unielewi kwani mimi ni story?
Kwani mambo kwamba sijui tena nimeraukia kula, mambo ya kula wapi na wapi? Samahani.
Samahani mama, nitakuwa nakuja kukosea.
Dada Lina! Dada Lina!
Abe kaka.
Njoo.
Kunini? Mbona nishtua? Aya, niambie kunini mbona nishtua?
Basi pole pole Lina, wataka tusikie paparazi.
Kuna nini? Mbona nishtua? Ataka hivyo. Kuna nini? Ongea, niambie kakaangu.
Sawa, ila litaji ujasiri jambo kulisema.
Sawa, nakusikiliza, niambie kakaangu.
Nimeota ndoto. Nimekuwa nzuri kikweli. Lakini mwisho ikanishtua.
Kukushtua? Hebu niambie ndoto gani tena?
Nimeota nimeoa. Tuko chumbani na wife, tufanya mapenzi. Lakini katika harakati wife akawa analalamika tu sana. Anasema anahisi maumivu.
Maumivu?
Ikabidi tuachane nayo mambo, tukagutuka sasa. Lakini vile nimejikuta sivyo vile nililala, nilikuwa tofauti.
Tofauti kivipi sasa? Maumivu ama nini?
Nimejikuta niko na kanga tu peke yake. Na kushangaza, huko kwa nyuma kulikuwa na maumivu makali, alafu isitoshe kulikuwa na mtelezo mtelezo.
Mamoni, mtelezo?
Sasa unaona, nakwambia vitu vya serious, all the jokes.
We kuisha. Ah, sio hivyo kakaangu, pole, ilikuwa nazuga tu.
Utanisaidiaje kwa hilo?
Kwa hilo kakangu ni lazima nikusaidie. Ukikosa amani, mimi sina furaha. Sasa kwa hilo nitakusaidia. Kuna kijana mwingine najua anaweza kutusaidia.
Tashukuru tu sana dadangu.
Nakumbuka kulikuwa na kijana mmoja alikuwa ananitaka. Na huyo kijana niza mtumia kumsaidia kakaangu. Naona kijana, nakumbuka jina lake ni nani vile. Bella. Nitatumia Bella kumsaidia kakaangu. Acha niache kazi yenye nafanya, niende nimtafute.
Sasa mjomba, mimi nilikuwa nimekutafuta sana muda mrefu. Nimejaribu kufuatilia lakini ule wakati wangu ndio umekuwa shida. Nilikuwa nikutafute tuzungumze kuhusu makutana nawe.
Lakini mjomba, si ndio leo kuna nafasi tuweze ongea hata.
Nataka nikwambie hivi mjomba, katika huu wakati huu ni tofauti sana na ile miaka yetu.
Kweli mjomba.
Sasa nataka nikwambie hivi mjomba, ukuwe makini sana kuhusu maisha. Kwa sababu gani? Mimi ni mjombako na mimi na mamako hakuna tofauti. Nadhani tofauti ni kwamba mimi mjombako maziwa sina tu ndio nimekosa.
Ni kweli kabisa.
Sasa nataka nikwambie hivi mjomba, kilichosalia mimi ni kuwategemea nyinyi wajomba zetu. Kwa hivyo nataka niseme hivi, wakati wote kulikotoka mamako hakuna reka lako, si ni kweli? Hata kuwe na mtu mdogo kiasi gani, naomba usikize ushauri wake.
Kweli mjomba.
Kuna haja gani pengine kumpea maana kwa mtu asiyejua maana? Pengine kuna haja kweli?
Hakuna haja mjomba.
Hakuna haja. Sasa fanya hivi, mimi nilikuwa nataka nikwambie, kuwa makini sana mjomba, kulingana na huu wakati umefika, kuwa makini. Jambo la kwanza mwanzo, jiepushe na marafiki wale wabaya, halafu mara nyingi utafute kitu ambacho kinaweza kukufanya ukuwe busy. Kwa kuna masuala yoyote unakuja unaniuliza mjomba wako, na mimi nitakusaidia.
Na maisha.
Sawa?
Mjomba, nimekuelewa. Umeniambia maneno mazuri na yenye msingi kabisa. Nimekuelewa na nitakufanyia kazi mjomba.
Bella, njoo kiasi, naomba kuongea na wewe.
Ha? Nipatie dakika moja. Subiri mjomba.
Awe Bella we. Bella.
Nyumbani mjomba. Sawa, kwa baadaye nyumbani.
Mambo Bella.
Mimi siko poa.
Nini shida?
Tatizo langu ni wewe, kwa sababu nifanya niwe mnyonge sana. Japo kidogo na furaha. Mimi Lina nakupenda Lina.
Sawa, naelewa wanipenda, lakini kuna jambo pia unafaa ujue kwamba hatuwezi kuwa tu pamoja hivyo tu. Na pia kukutafuta kwangu kuna kitu nataka unisaidie.
Mbona mara moja hivi, kwa sababu mimi Lina nakupenda.
Nielewe tu, kakangu yuko na shida na naomba unisaidie tafadhali Bella.
Nitakusaidia kwa sababu pia mimi nakupenda, moyo wangu wakupenda Lina.
Haya ni sawa basi. Historia refu lakini acha tu nikwambie. Kakangu kuna ndoto aliota yenye pia mimi yanitatiza sana. Na mimi nimeona suluhisho la kusuluhisha hiyo ndoto nije nikutafute wewe kwa sababu najua wewe waweza pata msaada wa kunisaidia. Sasa tafadhali naomba unisaidie tu tafadhali.
Mimi nitakusaidia Lina kwa sababu moyo wangu wakupenda yeye na moyo wangu atakuwa na yeye. Mimi nitakupeleka kwa mtaalamu mwenye wa mambo hayo.
Ni sawa, asante basi. Si twende nyumbani ndio nikamtafutie Mamoni.
Twende tu sahihi.